Mimi ni regional controller, niko control office na control movement ya matreni yote kuanzia hapa mpaka Tunduma. Ni kuhakikisha kwamba treni zote ambazo tunazipanga zisafiri, tunazisafirisha kwa muda na wakati. Mfano, abiria tunaifuatilia kuanzia itakapoondoka mpaka itakapovuka mpaka. Tunahakikisha inatembea kwa muda wake, haichelewi, na tunahakikisha stesheni zote tunawasiliana nazo. Nilianza kuendesha treni mwaka 1982 baada ya kumaliza chuo Mpika, Zambia kwa muda wa miaka 3. Madereva wa kike wa zamani ni mimi, halafu kuna vijana mabinti ambao wameingia tokea kama miaka 5 iliyopita wako mtaani. Sawa, kwa wengine wanaona ni fani tofauti, lakini kwangu mimi sioni kama ni fani tofauti kwa sababu hakuna kazi iliyokuwa ngumu kama unakuwa na nia. Changamoto nyingi ni kwamba mara nyingi unakosa usingizi, mara nyingi mnakesha njiani, mara nyingi mnaweza mkawa mmepata ajali, kwa hiyo mnachukua muda mrefu sana kukaa section. Lakini changamoto nyingine ni kwamba unaimisi familia yako kwa muda mrefu pia. Wanawake wenzangu nawaambia kwamba wasichague kazi, kazi zote zinawezekana, ili mradi uwe na nia ya kuifanya ile kazi. Kazi utaiona ngumu kama huna nia nayo, lakini ukiipenda kazi yote unaifanya.
Monica John ni afisa habari wa TGNP mtandao. TGNP kwa miaka mingi kwa kushirikiana na kamati ile ya maandalizi ya kumbukumbu za wanawake Tanzania imekuwa ikifanya documentation, imekuwa ikiandaa kumbukumbu mbalimbali za wanawake ambao wana michango mbalimbali katika maendeleo ya taifa letu. Na katika tamasha la jinsia la mwaka huu ambalo lilifanyika Septemba 8 mpaka Septemba 5 mpaka 8, tuliona ni kuwapa tuzo wanawake hawa ni sehemu ya kuonyesha ni kwa namna gani tunajali na kuthamini michango yao. Na wanawake ambao ni wanawake ambao wanaendesha train kama wameweza kupingana na mifumo dume ambayo ipo katika sekta ya usafirishaji, tumeona tuthamini michango yao na tuthamini contribution zao ambazo wao wameweza ni kama vile wameonyesha njia kwa wanawake wengine kwamba na wao pia wanaweza wakafanya mambo makubwa kama haya.